Katika kitengo cha Ilikuaje niko naye Millicent Ntinyari. Millicent Ntinyari, my God, karibu sana.
Asante.
Ilibidi nimuulize off air, Millicent uko na miaka mingapi? Millicent, kwa nini unoni? Hey, Millicent ni nani? Millicent, sijui ni kuintroduce ama niwache ujiintroduce. Okay, Millicent Ntinyari ni nani?
Millicent Ntinyari ni cabin crew member ambao ni mwanandege kwa kiwanja cha Wilson Air Kenya Express.
Okay. Which airline?
Pia mimi ni mwanafunzi, third year student shule ya Daystar University.
Okay. Unasomea nini?
Nasomea electronic media, broadcast and PR.
Okay.
Pia mi ni driver wa taxi
Okay.
during my free time. Tena mimi ni mama, mtoto mmoja, miaka 2, ndio.
Really? Okay.
Alafu tena married bado, ndio.
Married? Okay.
Alafu tena nina duka la nguo, online shop, ambayo nauza nguo za wanawake.
Okay. Uh-huh.
Dresses, tops, all ladies clothing.
Unakula saa ngapi? Unapatata mtoto saa ngapi? Na hizi vitu zote. I mean, surely I can't. I can't. Eh?
Well, ni about time management basically.
Okay. Okay.
Kwa sababu kule ambapo nafanya kazi ya Kenya, kazi yangu ni a bit flexible kwa sababu nafanya kazi na shift.
Okay.
So pale ambapo nafanya shift kama hivi sasa nimetoka kazini kule Wilson. So nikishamaliza hivyo naweza enda nifanye hiyo taxi kidogo, Taxify kidogo inaitwa Bolt siku hizi.
Taxify. Okay.
Kidogo naweza enda after kufanya ride moja mbili, naweza enda nifanye hivi kudeliver manguo kama kuna deliveries.
Okay. Okay.
Jioni ikifika kama nishamaliza deliveries mapema narudi pale nafanya taxi tena. Kidogo masaa ya darasa inafika 5:30 naenda class. Baadaye after class naenda naweza fanya ride moja ama mbili kama vile class imeisha mapema.
Okay. Okay. Okay.
So baada ya hivyo narudi sasa nyumbani na relax. Lakini weekend sana najaribu sana kukaa na mtoto wangu kwa sababu pia ako miaka 2 anahitaji pia kuwa na mama and such things.
Okay. Okay.
Ndio.
What happened between you na baby na mama? Kwamba you are all over the place au hujampatia muda wako ndo amko pamoja? What happened?
Ni story mrefu ama okay, kwa sasa tuko in terms, Tunaongeleshana na tuna plan kama mambo zitaenda vizuri tunaweza plan na harusi one of these days.
Fupisha. Okay. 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 So you're together with the baby daddy.
So kuna wakati tuliachana kidogo, kulikuwa na tashwishi kidogo. So hivi sasa tunaishi mimi na mtoto wangu, yeye anaishi kando, lakini tunang'ang'ana, tunajaribu, tunarudiana.
Ni deadbeat?
Hapana, siwezi sema ni deadbeat.
Anachunga mtoto.
Ndio.
Millicent, tuseme kweli kwamba wakati ambapo mwanamke ana vitu vingi anafanya kwa pamoja, mara nyingi huwa ni rahisi ama watu wanakuwa wepesi kumrushia mawe kwamba una wakati gani wa kumlea mtoto wako, kumchunga mtoto wako, una wakati gani, maanake vitu ni vingi, kuweza kuhakikisha kwamba you give your all when you're cabin crew, wakati uko kwa ndege you're serving people.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni wakati gani uko nao wa kusoma, wakati gani uko nao wa kuuza vitu kwa mitandao na kuweza hata kudeliver maeneo tofauti?
Ndio, naelewa kwa sababu vile baada ya Boniface kupost kwenye Instagram na Twitter, niliona watu wengi, ndio kuna wale wengi wako inspired about 90%, but kuna wale kidogo pia walikuwa wanauliza hilo swali.
Yes.
So watu kwanza nilikuja kuelewa baadaye, shida ilikuwa kwamba hawakuwa wanaelewa I'm not an international cabin crew. So I'm a local flight attendant.
Okay.
So saa zingine utanipata niko kwenye ndege, saa zingine siko kwenye ndege.
Okay.
Kama leo ambavyo sijatoka kwenye ndege, nimekuwa pale kwa check-in.
Okay.
So ni kumanage tu huo muda, saa ingine pia mtoto nampa time yake. So hii routine yangu si ya kila wakati.
Okay.
Kwa sababu saa ingine pia unapata niko off duty, so haibidi niamke tena hiyo 4:30 kama kawaida. So nafanya biashara nayo kama hii ya manguo sana sana nimemwachia sister yangu mdogo, ndo huwa na manage sana pale online kujibu inquiries.
Okay.
So mara nyingi utanipata kazi yangu mingi ni kwenda kufanya hiyo deliveries, ama kama ni kutoa pesa tuna need ku restock.
So mara nyingi ana manage hiyo sana. So kwa hiyo sana ni labda deliveries moja, na saa ingine pia yeye hufanya deliveries na ile yana wakati. So hivyo ndo na manage tu pole pole.
Yaani kwa ufupi unasema hata umeweza ku create employment.
Ndio kwa
Wow, this girl. Una umri wa how old are you?
I'm 27.
At 27.
Yes.
Na kuna mtoto tu kama wewe analia, oh hakuna kazi, oh hakuna nini. In a short while, Millicent atakuwa anatuelezea how was it growing up na ni kitu gani kimemfanya akakuwa very hardworking like this.
Yeah.
Ni nini kinamsukuma kwa maisha? Kama una swali lakini unaweza kuwasiliana nami 22494, nambari yangu ya SMS 0204445975. Nikufahamishe tu ya kwamba sasa hivi kwamba Tomorrow's Leaders Festival is a charity festival ambayo inanuia kusupport vijana katika uongozi hapa Afrika. Festival hii itakuwa Kasarani tarehe 8 mwezi ujao kuanzia saa 4 asubuhi. Wasanii wengi watakuwepo tu jamani, nikitaja wawili watatu, of course Diamond Platnumz. I tell you, Morgan Heritage ndani ya nyumba, Alaine Jose Chameleone, Wyre the Love Child, Nyashinski Baby, Naiboi, Ethiopian Sensation Rophnan, nakwambia ma DJs kibao kama vile Chris Darling, Musical Sheriff, Double Trouble na DJ Stano. Kiingilio ni shilingi 500 kwa watoto, regular shilingi 1000, VIP 10,000, VVIP 15,000 bob. Unaweza kupata tiketi yako ili kuweza kusupport initiative hii www.ticketpal.com, ama unakwenda kwa M-Pesa paybill number ikiwa ni 951802. Okay. Tomorrow's Leaders Youth Charity Festival inaletwa kwako na Radio Jambo. Kumbuka unaweza kupata tiketi zako kwa www.ticketpal.com ama unakwenda kwa M-Pesa paybill number ikiwa ni 951802. Lakini ndani ya studio naweza kupatia nafasi hii ya kuweza kujishindia a pair of tickets. Tuma SMS kwa 22494 kwa nafasi hii ya kuweza kwenda kusupport vijana katika uongozi hapa Afrika. Okay. Mshindi wangu sasa hivi kabla jamani hii pesa zinaondoka. Mshindi wangu sasa hivi anaitwa Nicodemus, anayetembea nchi yake ikiwa madhumuni yake ni kujionea na kustarehe, anaitwa mtalii. Safi, tunabadilisha swali. Mtu anayepatiwa kazi, kwanza huyu mtu anakuwa appointed, unachaguliwa, okay, kuwakilisha nchi yake katika nchi nyingine, anaitwaje? Ukiwa katika, tuseme una matatizo katika nchi tofauti, unakwenda katika afisi hii na kuweza kusaidiwa, okay? Anayewakilisha nchi yake katika nchi nyingine anaitwaje? 40522 nambari yangu ya SMS kwa nafasi ya kujishindia shilingi 10,000, ikiwa ndio swali langu la mwisho nikitafuta mshindi wangu wa mwisho. Right now katika Ilikuaje niko naye Millicent Ntinyari ambaye ana umri mdogo wa miaka 27, ni mama. Tunavyozungumza sasa hivi anafanya vitu vingi tu. Anatoa muda wake wapi? Anasema Masawe ni kujipanga. She's cabin crew, Air Kenya, student at Daystar Kenya, Daystar University, samahani, Taxify driver na ni mfanyi biashara, anauza nguo kwa mtandao na pia anaweza kudeliver nguo zenyewe. Na akiwa na umri mdogo miaka 27 ameweza kufanya nini? Ameweza kupatia mtu ajira. Nani ajira? Amempatia dadake kazi. Millicent, my sister, swali tu ambalo ningependa kuuliza sasa hivi ni nini kinakusukuma katika maisha that you're this hardworking?
Ile kitu inanisukuma kwenye maisha, Masawe, sana ni kwamba nimetoka kwenye familia ambayo hatuna uwezo. It's not a rich family. I'm from a poor family in Meru.
How poor is poor?
So ile ku afford basic needs tuliweza ku afford, but unajua zile hizi luxury nini siwezi sema tulikuwa nazo growing up.
But siku hizi most families cannot afford luxury.
Ndio, lakini pia like, vile tulivyo shida pale ilitokea kwanza ni ambapo wazazi wangu waliweza kuseparate. So hapo pia nilikuwa class 5, sikumbuki umri, but nilikuwa class 5, eh.
Ukiwa na umri gani?
So hapo ndo tukapata stepmother ambaye alitutesa sana.
Mama aliwaacha na baba.
Mama alituacha, baba tulikuwa naye, lakini sana sana ule mwenye alikuwa anatuprotect alikuwa grandfather yetu ambaye aliweza pia kufa 2004.
Okay.
So hiyo kutoka kwa hiyo struggle kuona hakuna mtu ambaye anakusaidia tena.
Okay.
Sister yangu pia nilikuwa class 5, sister yangu saizi ana miaka 20. So nilikuwa class 5, alikuwa mdogo sana kwangu.
So nimembeba kama mtoto wangu since tukuwa wadogo. So hiyo huwa inanipea hiyo motivation sana. Like I'm a mother to my sister in all ways, eh.
Okay.
So tena hivi tukagrow na hizo shida shida shida, kung'ang'ana tu in life. So nilikuwa najua at least nikisoma masomo tu ndo itanitoa kwenye hizi shida zote. So kwanza hata nilipojoin college pia nilikuwa KMTC nikifanya pharmacy, nika drop out kwa sababu ya kukosa hiyo school fees. So kutoka hapo ndo nikaamua, what can I do, like because I need to make a change in my life, in our entire life as a family, eh?
Okay. Yeah.
Ndo hapo sasa ndo nikaanza hiyo kuhustle, online writing, online data entry, hizo vitu zote, nikapata job hapa na pale na pale.
Okay.
Baadaye sasa ndo nikakuja nikasettle na pia nikapata mtoto. Pia mtoto sasa nikawa nina watoto wawili, sister yangu na huyu mtoto wangu mdogo.
Okay. Mulizaliwa we na dadako tu peke yenu?
Tuna kaka yetu pia mi humsupport, yuko Kenyatta University, mi humsupport pia.
Okay. Mama alienda wapi?
Mama alienda kufanya tu vitu zake kwa sababu alikatazwa. Sisi si eti alikuwa kwa anataka kwenda na sisi, but sasa ingewezekana.
Okay. Baba alikatalia watoto, eh?
So alikatalia, so tukabaki naye. But baadaye walikuja wakarudiana miaka nyingi baadaye wakakuja wakarudiana hivi sasa wako pamoja.
Okay. Ha?
So ndio
Unaambiwa usiingililie vita vya wazazi.
ndio hiyo sasa. So wakaja wakarudiana baadaye, hivi sasa wako pamoja, lakini bado sasa sister yangu anaenda college soon.
Okay.
So bado niko na hiyo motivation ya kumpeleka shule, like asipitie kile ambacho nilipitia, especially KMTC, kwa sababu niliteseka sana. Una school fees, ndo huyo unaenda class, alafu KMTC wajua ile wanavaa uniform, eh? Ni kama high school sort of. So pia pale mnafukuziwa school fees mara kwa mara, uko kwa class hauna yani imani ndani yako.
Okay, ndio.
Jioni baadaye pia hostel hamna pahali pa kulala. So hiyo kitu ilinisumbua sana. So ndo nikasema sister yangu pia nikiwa na hiyo uwezo ama nikiweza kufanya kitu kumfanya asipitie kile ambacho nilipitia, nitang'ang'ana ambavyo niwezavyo.
Okay.
So hiyo ile unipa motivation. Na pia my grandfather kabla afe alikuwa amenifunza hiyo tabia ya kukua hardworking na pia kuomba sana.
Okay.
So hiyo ndo pia huwa inanipa motivation just to live and make him proud, yeah?
Okay. Okay.
Ndo angekuwa hapa saizi at least anaweza ona I've tried to live by his values.
Emotionally na psychologically, uliweza vipi kuathirika baada ya wazazi wako kutengana na kuachwa na baba ambaye alikuja kuoa mke mwingine, na unasema mliweza kupitia mateso?
Ndio.
Iliathiri vipi maisha yako later on in life?
Naweza sema iliniathiri kwa sababu kuna ile nilibaki na ile anger, hasira na bitterness in life, kwa sababu naona kama huyu grandfather yangu kama si yeye angekuwa hapo Masawe kweli, like ningekuwa hata saizi hivi tunavyoongea niko nayo alama kwa kichwa ambayo niliweza kukatwa na stepmother kwa kichwa changu.
Why?
So alikuwa tu ana sijui tu ile chuki tu kutuchukia bure. So iliniathiri.
How old were you ukikatwa?
Nilikuwa class 6 nadhani.
Okay.
Nilikuwa class 6.
Ulimwambia baba?
Nilimwambia lakini hakufanya lolote, but after all this nimelearn tu kumsamehe, ndo unajua moyo wangu at least imekuwa lighter after hiyo kuforgive.
Okay. Okay.
So hiyo nimeishi na hiyo anger na kukua bitter until nikakuja nikajiuliza kweli nitaishi vipi hivi nikuwa nime na hiyo unajua, alafu tena ile kitu iliharibu mambo kabisa ambapo my grandfather passed on in class 8, eh. Hiyo ndo ilituharibia kabisa kwa sababu sasa tumebaki peke yetu, ule mtu ambaye alikuwa anatutetea amekufa.
Watetea.
Unajua ilikuwa very bad. Ilikuwa very very bad. Alafu pia alikuwa amenipromise high school sitakuwa nikipitia shida shida, and then just before I did my KCPE just left. So nimeishi na hiyo, nilikuwa nimembeba kwa roho yangu, namuuliza vipi, mbona ulituacha? So
Oh dear.
but finally nimekuja, so far nimelearn kumsamehea. Saizi nadhani nimesamehea wale wote ambao hata huyo stepmother kule alipo, kama ananisikiza naweza tu mwambie nimemsamehe, kwa sababu hizi zote zimenifanya I've become a stronger woman, eh? Hizi mateso zote ambazo nimepitia, that's why unaweza sikia marafiki zangu wakiniambia I'm the strongest person, wanajua kwa sababu hizi vitu zote nilizopitia zimenifanya nikakuwa mtu ambaye niko hivi sasa.
Why are you crying? Mbona unalia?
Kweli, every time I remember my grandfather, just tears just come.
He was a good man.
He was.
Wakati mama alikuwa kwa amenyimwa watoto, baba amefunga macho, yuko na stepmother, alisimama na nyinyi.
Kabisa. Na kutuachilia hata saa moja. Yaani alikuwa anang'ang'ana kabisa iwezekanavyo hata wazazi watarudiana. Like he did his best. That's why hata naweza sema ile kitu ambayo sana ilifanya wazazi wangu wakarudiana ni hiyo grandfather yangu alikufa akiuliza hiyo kitu kila wakati.
Okay.
Like he was the best man I've ever met.
Wow. Millicent, do you give it your all?
I give it my all.
Maanake unajua unaishi maisha ya watu wa nje. Okay. Huku kwetu huwa ni okay, kajob kako na kaside hustle. Lakini hii yako I think we unaishi kama mtu ambaye anaishi Marekani, Uingereza huko eh. Do you give it your all? Na huo unapata inaitwa nini, nervous breakdown. Kwa wakati your body is just shutting.
I give it my all, I believe. Kwa maana hizi kazi zote nimekuwa nikifanya, hata wale wadosi ambao nimekuwa nikiwa nao, hata previous jobs isipokuwa hii ya Kenya, wanajua nikiamua kufanya kazi muifanya kabisa na roho moja. Like sina ile kufanya ati niko hivi nafanya kwa sababu ita benefit mwenzangu ama nini, mi hufanya tu na roho yangu yote. So everything I put my head into, I put everything there.
Okay.
Yeah? So najicommit kabisa kwa kazi zote. Kama pale ni pale na fly ama ni nini, kwa sababu ile kitu moja najua ni kwamba hii kazi yangu ya cabin crew ndo my main job. Kwa hivyo hiyo huwa na respect sana, kwa sababu hata kama nabidi ni fly ama kama hata saa ingine nashindwa kwenda class pia, kwa sababu saa ingine unaweza pata tuko busy na kuwa na sacrifice, kwa sababu pia wao wamenipea chance ya kwenda shule kufanya hizi shift za asubuhi. So ndo maana najua naipea my all. Hata ikibidi leo sitafanya taxi ama sitafanya hii kazi nyingine, I don't mind, kwa sababu that's my main job.
Okay. Hapo awali ulikuwa unasema kwamba ulikuwa shule ya KMTC, but you dropped out kwa sababu ya pesa.
Yeah. Ndio.
Right now uko Daystar unasomea electrical?
Electronic media and public relations, mass communication.
Oh, electronic media. Okay. How did you land yourself at Air Kenya kama cabin crew?
At Air Kenya nilikuwa na experience, job experience pale nimekwambia nilitoka KMTC, so I did jobs here and there, nimefanya jobs. Hata hapa U-Mobile, sa ile U-Mobile nilikuwa customer service hapo kwa call center.
Okay.
Nilikuwa pia hapa Westlands Road, Prosperity House, kulikuwa na kampuni hapo ya customer service. So nimefanya customer service sana. So mpaka pale nilikuja, hata pale nilipata kazi ya Kenya nilikuwa nafanya kama cashier stroke customer service at Cafe ambayo ni Dormans Coffee Shop ambayo iko hapo bado Air Kenya. So hiyo customer service hiyo kuwa nafanya kazi yangu vizuri pale Dormans, hapo ndo nilipata hiyo kazi ya Kenya.
Okay.
Ndio. So basically ni hiyo tu kukua good relations na watu na pia kufanya kazi yako na bidii yako mpaka wale wenye wananipa hiyo job pia waliona kweli anaweza fanya kazi yake vizuri and she's very committed. Ndo hivyo nilipata kazi ya Kenya.
Okay. Oh. Oh.
But kwanza nilianza kama kwa administration, kama receptionist, ndo sasa nikakuja nikakuwa cabin crew.
Okay.
Ndio.
Changamoto gani unapitia, my dear?
Changamoto ambayo napitia kwa sasa, saa ingine unaweza sema of course pesa haitoshi kila mahali. As much as nafanya hizi biashara zote.
Pesa huwa haitoshi. Wetangula si ndio huyo na golden opportunity.
Ndo hiyo sasa pesa haitoshi mara nyingi.
Ndio.
So hata hivyo vile una hustle, unapata bado hii pesa imepangiwa hivi na hivi na hivi, lazima ni save, lazima nifanye vitu zingine, kulea mtoto pia ndo huyo amefika miaka 2. So hiyo inaweza kuwa the biggest challenge. Tena saa ingine hiyo kufanya kazi, saa ingine mpaka mi take a break, nasema yenyewe kweli, saa ingine it's never that serious. So I usually take a break. Saa ingine so unaweza pata nimefanya kazi sana nasikia yenyewe kweli leo nimechoka.
Okay.
But saa ile niko off, I take my time. At least napeleka mtoto wangu out ama tunaenda tunajivinjari tu mahali, ndo hiyo kurelax. So hiyo shortage of time na finances hazitoshi.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay. Wow. Kuna kijana sasa hivi anakusikiliza na pengine amepitia ulichopitia, lakini ni kwamba uko mbele kidogo. Unaweza kumpatia ushauri gani? Maanake tuseme ukweli, kuna baadhi ya vijana wanapenda kujihurumia. Oh, I've just finished school, sijaweza kupata kazi.
Ndio.
And the truth be told ni kwamba vijana wengi hawana kazi, hakuna ajira nchini Kenya.
Kweli.
Unaweza kusema nini?
Being kijana, real kijana?
Well, naweza ambia vile ambavyo mi huambia hata wenzangu pale Daystar University. Mi huambia kweli nyinyi mmebahatika, labda mzazi wako anakulipia hii school fees. Lakini tafuta, usikuwe tu ati ni kusoma, kwa sababu at the end of the day unaweza pata hizi papers pia zikuwe bado utatamak. Lazima at least jaribu kufanya kitu. There are so many opportunities out there. Usikae tu relax, useme hata kama unasoma ni kusoma tu full time.
Yes.
Jaribu ufanye ka side hustle mahali, hiyo inaweza kuwa ndo itakuja ikuinue, maana hizi papers saa zingine unakuja unazipata, lakini tena zinakuwa hazikusaidii. Ndo mi encourage watu na hata marafiki zangu na wasema tu like just try and do something extra. Just don't do whatever you do and just unajua unakaa tu umerelax ukingoja zingine zitakuja tu.
Ndio.
So ni ile kujikakamua. Na pia kitu ingine nimekuja kuona na vijana siku hizi, hata wale ni age yangu ama wale wadogo wangu kidogo, naona hawataki kuchukua kazi yoyote siku hizi. Wana ile maringo maringo ati mi siwezi fanya kazi sijui huku, unaelewa.
Usichague kazi kwa ufupi.
Ndio, usichague kazi kwa sababu kwa kazi yoyote unaweza pata bigger opportunity na unaweza pia anzisha biashara yako from hiyo knowledge.
Yeah.
So usikuwe mtu wa kukua maringo ya kusema oh, siwezi fanya hii, naweza fanya hii.
Okay.
Tena kuingia kazi pale pia unataka kudictate mshahara, oh mi nimefika hii kiwango fulani siwezi chukua hiyo mshahara, unakaa bado na shida. So usikuwe mtu wa kuchagua, na pia tia bidii and find opportunities in whatever you do.
Okay.
Ndio.
Millicent Ntinyari ndani ya studio, Cabin Crew Air Kenya, student at Daystar, Taxify driver, eh? Na ni mfanyi biashara, anauza nguo. My friend, ako hii town. Huyu ndio ako hii town. Una swali kwake, feel free kuwasiliana nami kama una maswali. Vijana mko wapi? Kina Edgar Wangula, Silas Moja Kuyugi, where are you guys? Ulizeni maswali. If she's doing it, you can also do it. Okay?
Yeah.
22494 nambari yangu ya SMS, 0204445975. Na swali la mwisho, Millicent. Mama mliweza kutengana kwa muda gani? Kwa miaka mingapi kama mwezi hamkukuwa pamoja?
Kwa miaka kama 5 6 hivi.
Miaka 5 6. Okay, na ilikuwa ni wakati ambapo ndio unabalehe.
Ndio.
Ulipopata, unajua kuna vitu msichana anapata anapokuwa. Na kama mama yuko hai ndio mtu wa kwanza ungependa kumwendea, mami, nimepata damu yangu ya kwanza. Ilikuwaje kwako wewe? Ulimwendea nani? Ilikuwa vipi?
Kuna anti yangu ambaye ni dada ya baba yangu ambaye tulikuwa close.
Okay.
So nilikuwa free kuongea na yeye, na pia nyanya yangu pia alikuwa free na mimi kuniongelesha. Although wajua kitambo hakuwa straightforward, anakwambia tu usicheze cheze na vijana nini, lakini alijaribu alivyoweza kunielezea. At least hao walikuwa support system. Yeah.
Okay. Na kipindi hicho ambacho mama alikuwa amko kwa pamoja, mlikuwa mnawasiliana pengine kwa simu, alikuwa anakuja mara kwa mara kuwaona, ama ilikuwa ni giza kwa miaka 6 hamjamuona mama?
Wakati ule wajua simu pia hazikuwa TV. So saa ingine tulikuwa
Hakuna reverse call?
tunamuona mara moja, ambayo pia si alikuwa allowed kutuona.
Okay.
So ni ile kutuona ni kama backdoor. Mara moja mbili hivi, and then baadaye ikakuja ikakuwa ni kama the breakdown kabisa.
Sasa kabisa.
Sasa ndo mpaka ile wakati saa walikuja wakarudiana baadaye.
Okay. Ulisikia vipi ukijua kwamba ni mama babako ndio kizuizi, hataki mumuone mama? How was it right now?
Yeah.
Now you're a mother, unaweza kuelewa. Mahusiano yako ni vipi na babako?
Kama ambavyo nimesema, nilikuwa na hiyo hasira ya kuwa siwezi pia kumkimbilia baba yangu. Hata pale ambapo nilipokatwa na kisu na huyu stepmother, sikuweza nilimwambia ndio, lakini hakufanya lolote. So hiyo kitu imekuwa imenifanya nikakuwa nikiwa na hiyo chuki kwa babangu. Nikakuwa sasa ni kama unajua najiuliza maswali, mbona ulitufanya hivyo? Mbona haungetukubalia at least hata tuishi na mama yetu? Unajua mama huwa anatufind a way in all means hata ukuwa na yeye. So nilikuwa nimegrow na hiyo hasira. So sijakuwa close na yeye sana.
Chuki. Okay.
But kwa sasa Kama ambavyo niliposema nimeenda counseling, so nimekuwa like in counseling sessions, so nimelearn hiyo kuforgive, ndo nasema nimejaribu, ndio hata moyo wangu unasikia ni mrahisi, like ni mwepesi.
Okay. Ambayo imekusaidia. Okay. Okay.
At least nimeacha hiyo hasira, nimeanza we talk, hata kama si kila wakati vile ambavyo unaweza sema baba na daughter wanakuanga close, but tunajaribu ndio.
Mwisho wa mwezi nani hupokea nyingi zaidi, mama ama baba?
Najaribingi kwa sababu najua mama yangu at the end of the day ndo pale nyumbani, wajua mama kama hivi masaa hivi sasa ni kukupa pesa wewe, najua utaenda uitumie bado ambayo ita benefit hiyo watoto na nyumbani.
Yes. Watoto. Okay, yes.
So at the end of the day unapiga hizo hesabu, unajua mama yako pia.
Okay. Phyllis ukiwa Nairobi West, swali lako?
Habari ya leo.
Mzuri, nashukuru.
Nataka kuambia huyo msichana asiwe analia sana. Babu anajua ile maneno mazuri alimweka ndani yake inamfanyia inamweleza vizuri.
Okay.
Swali langu ni kuwa yule mama ambaye ni stepmother, si alikuwa ameolewa na babake, so ni mama yake. Kuna watoto alizaa naye na huyu baba, na kama wapo now that you become now a mother. Leo hii mama kama ameondoka stepmother, wale watoto wale wa mama yake wengine anawachukuliaje?
Okay, ina short while utajibiwa.
Okay.
Ochi ukiwa Westlands.
Masawe, habari ya leo?
Mzuri baba, swali lako?
Niko salama. Sasa nilikuwa namuuliza kwamba hapa nje kuna mwanadada mwenye najua mwenye alipitia the same same thing yenye alipitia, na yeye unapata kumsamea babake imemshinda na kumove on imemshinda.
Yes.
Anaweza mshauri aje ama ni hatua gani alichukua ndio akapata kuweza kuwasamea?
Okay. Dennis ukiwa Westlands.
Hello.
Vipi?
Poa poa.
Wasemaje swali lako?
Mimi nilikuwa nataka kuuliza swali hivi.
Ehe. Okay, kwa sababu ya muda sidhani kama tunaweza kuchukua zaidi ya hizo maswali mawili. Phyllis anauliza kama kuliweza kuwa na watoto kati ya mama yako wa kambo na baba, na kama wapo uhusiano uko vipi?
Ndiyo, tunaye step brother mmoja ambaye walienda na huyu mama wangu wa kambo. So uhusiano wetu siwezi sema tuko na any relationship kwa sababu alitoka akiwa mdogo sana. Hata hivi sasa tukakutana naye siwezi mjua kwa sababu hatujai kutana tena since huo wakati ambao stepmother alienda.
Kwa hivyo uhusiano kati ya mama wa kambo na baba ulikatika. What happened?
Ulikatika ndio.
I thought she was the better woman at the time.
Sijui la kuliendaje, lakini sijawahi elewa. Na huyu pia kijana huyu ambaye ni step brother yetu simjui kabisa Masawe.
Okay.
Si hata nikikutana siwezi mjua at all.
Okay. Ochina anasema kuna msichana anayemjua anapitia kitu ambacho umeweza kupitia, ila tu kwamba ameweka chuki nyingi sana ndani ya roho yake. Ni vipi unaweza kumsaidia aweze kupata forgiveness so that she can move on?
Huyo msichana naweza sema kwanza namuelewa kabisa ambacho amepitia kwa sababu nimekuwa na hiyo the same feelings zile ambazo amekuwa nazo. Lakini ile kitu ambayo nilikuja nikakumbuka ni kwamba my grandfather alinifundisha kusamehe no matter kama umefanyiwa nini, umefanyiwa nini, na kuomba.
Yeah. Ndio.
So sana sana ile kitu imenifanya nikarudi back to being forgiving ni hiyo kuomba sana, na pia kujaribu ku make your relation pamoja. Labda hata yeye mwenyewe hiyo wakati hakutakuwa anajielewa vile alikuwa anafanya. So saa ingine unampea tu benefit of doubt and pray a lot. Ukiomba sana pia Mungu anakuondolea hiyo hasira.
Okay.
Saa ingine inabidi pia upate divine intervention ikishindikana na mambo ya ulimwengu.
Okay. Wow. Maneno yako ya mwisho kwa kijana anayekusikiliza?
Wale ambapo wananisikiza naweza sema kazi hakuna. Kwa hivyo kile ambacho unapata kujitafutia riziki, just keep it, ichunge, just do your best, just be the best person that you can be in life. Jaribu ufanye kila kitu ambacho unafanya, ile kazi ambayo utapewa ifanye na roho yako moja. Usikuwe na ile kukua, unajua unasema ama hii ni jaribu ama ni jaribu. Just try the things that you are capable of doing, kwa sababu si kila mtu ataweza kufanya routine kama yangu. So just try what you can do. There are so many opportunities. Sipendi kusikia ile kitu ambayo sipendi Masawe sana ni uvivu. Mi kitu ambayo inaitwa uvivu hiyo huwa inanikasirisha sana. Like you're just laying there just waiting for manna from heaven. It doesn't happen like that.
Tumia na unapoingia katika mtandao unatumia mtandao kujisaidia.
Kama tunavyokuona SN underscore trendywear, unauza nguo zako.
SN Trendywear. Yes.
So you're on Instagram creating money.
Yes.
Okay.
Ndio, badala ya kuwa hapa una Facebook, una chat na watu ambao pia wakusaidii. Jaribu kutumia hiyo opportunity hata kama ni cereals. Kila kitu unaweza uza anything online siku hizi na pia kuna market kubwa sana. So just try your best kwa sababu pia mi hufanya photo framing na hizo photos pia nazipata.
Unapata pesa kwa mtandao?
Ndio, napata hao clients wangu wa photos, clients wangu ya frames na mounts, clients wa hizi manguo pia nawapatanga pale pale.
Okay.
Eh, eh.
Okay. Wow. Asante kwa muda wako Millicent, asante sana kwa kuja kuweka vijana moyo. Najua kuna wawili watatu wameweza kupata wameweza kurelate na story ya kwako.
Ndio.
So thank you. Nilikuona kwa mtandao.
Asante sana. Asante sana Masawe kwa kuni-invite. Nimeshukuru sana. It's been a great honor.
Okay. Wow. Safi, naendelea kusikiliza Radio Jambo, eh?
Thank you so much. Ah, nitaendelea kusikiza Radio Jambo 97.5.
I didn't know wewe ni shabiki.
Ndio, keep it locked.
Oh my God. Shabiki mkubwa wa Radio Jambo. Thank you, thank you Millicent.
Ndio. Aya, asante.
Safi, kesho pia ni siku nimeondoka. Margaret, pongezi sana, wewe ndio mshindi wangu wa mwisho. Nitakwenda kuwasiliana nawe na very short one kuelezea jinsi ambavyo utakuwa unapata hela za kwako. Okay? Anayewakilisha nchi yake katika nchi nyingine ni balozi. Safi. Kuanzia saa 9 mpaka saa 1 usiku, usikose kipindi Teke Teke Lion na Mbusi wanashika usukani, kisha saa 1 usiku Bramwell Mololo. Ciao Bella.